Kwa majina naitwa Joshua Godfrey Rugenge, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Arusha City Boys, nimetokea katika mkoa wa Arusha. Tuko hapa Dodoma katika safari za kimasomo ambazo tuliandaliwa na walimu wetu na pia kwa ushirikiano wa wazazi wetu wakafanikisha zoezi hili. Tukaja hapa, tunaishi salama kwa sababu tulikabidhiwa katika kampuni ya Skimmers Tours and Safari, imetufanikisha kufika hapa na maisha yetu yamekuwa ni mazuri katika kipindi hichi. Katika safari ya bunge nimekuja hapa nikajifunza mambo mengi ambayo nilikuwa sijajua. Nilikuwa nimejifunza jinsi gani mawaziri wanajibu maswali ya wabunge, jinsi gani wanawasilisha mawazo ya wananchi katika bunge. Na pia kwa safari ya kuja hapa bungeni, mimi ndoto zangu ilikuwa ni kuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nimefurahi sana walimu kuandaa hii safari, kwani nimejifunza jinsi gani tunaweza tukaiongoza nchi yetu tukafikia pale ambapo matamanio ya wananchi wengi wanayataka. Lengo la mimi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba sikupenda kumsaidia mtu mmoja mmoja, lakini nilikuwa naipenda kuisaidia Tanzania kwa ujumla na kuleta maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania ili kufika viwango vile ambavyo tutaondoa umaskini na tutaendelea kuishi katika maisha mazuri yasiyo na shida. Na pia ningependa kuwatakia wanafunzi ambao watahitimu darasa la 7 waweze kuja katika shule hii ya Arusha City Boys Secondary School. Pia ningependa kurudisha shukrani zangu kwa dhati kwa Skimmers Tours and Safari ambayo ilituleta hapa bungeni na imetuandalia safari nzuri na tumekuwa tuna furaha. Asanteni.
My name is Kasim Aruna Kasim, a student at Arusha City Boys. I am in Form 2 class. Today we are here in the Parliament of the United Republic of Tanzania as we thank the Skima and Tours and Safaris to bring us in this interesting tour, study tour, that we learned a lot of things. That we are so interested with the things that the parliamentarians are doing there in the parliament. They are discussing a lot of things that come to make our country so good. And I have learned a lot of things as since I want to be the member of the parliament. So I'm so interested with the things that are there, and I've learned a lot of things that and the privileges and provisions, and I've learned about the laws and of the country and the constitution, that even I will be reading a lot and I'll prepare a lot for being the parliamentarian. Okay, as here today we are here with, I prefer to say thanks to parents, guardians, school, and the Skima Tours Safaris, which brought us here and gave us a lot of safety precautions and made us to be in a safe place. And here today we are in the parliament. So I am telling the students who have finished the standard 7 education or the primary level education to come to our school, because it's the best school in Arusha town and it is doing many things that we will prefer, and it is providing the best education in Tanzania and generally internationally. So as my thanks to be to the company, schools and the guardians who have paid for us for the trip, and my many thanks to be to the school and the company of Skima Tours Safaris. Thanks a lot. God bless you.
Jina yangu naitwa Mwalimu Loveness Daudi Minja, ni mwalimu wa Arusha City Boys Sekondari. Nashukuru kwa fursa hii ya kuja bungeni. Kwanza kabisa niwashukuru uongozi mzima wa shule kwa kutufanikisha kufika hapa. Pia niwashukuru Skima Tours Safari kwa kutufikisha hapa. Kiukweli tulivyofika hapa kuna sheria za bunge ambazo zilikuwa hatuzifahamu, lakini tumepata kuzifahamu. Uongozi mzima unavyokuwa, maswali na majibu. Pia tumefahamu taratibu nyingi zinazohusiana na bunge na mambo mengine kwa ujumla. Tulikuwa tunaomba ambao wa shule nyingine ambazo hawajafika bungeni wawachukue wanafunzi wao Waje kujifunza, watajifunza mambo mengi na maswali mengi huwa yanatoka kwenye mitihani yao kuhusu bunge. Naamini wataenda kujibu kwa usahihi na ufasaha. Ni hayo tu.
Nini matarajio yako wewe kiongozi, licha kwamba wewe ni mwalimu? Hapo umeona wabunge na humu ndani kuna wabunge, kuna walimu ambao ni wabunge. Je, wewe matarajio yako kiongozi siku za baadaye ni nini?
Matarajio yangu mimi kama mwalimu, naamini japo sio sasa hivi, na mimi nitakuja kuwa mbunge kama wao.
Vijana wangu, karibuni sana bungeni. Kwanza nichukue nafasi hii kupongeza uongozi wa shule kwa kuwaleta huku kuja kujionea namna gani bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linavyofanya kazi. Kwa hiyo karibuni sana Dodoma. Next time mkija mwalimu mniambie ili niwaandalie na mimi, kwa sababu ni mwenyeji wa Olasiti Arusha, ili niwapokee watoto vizuri pamoja na nyinyi wenyewe. Basi langu ni moja tu, watoto wa shule, mnaporudi shuleni kajitahidini msome kwa bidii mpate. Mnaona walimu wanavyowapenda, wamewaleta mpaka huku bungeni kuja kujionea vitu vikubwa. Wenzenu wengi walikuwa wanatamani waone haya mambo, lakini nyinyi mmepata bahati. Kwa hiyo nawaomba mmekuja, iwe ni chachu ya kupata maendeleo katika masomo yenu ili mfanikiwe vizuri zaidi. Kwa hiyo wito wangu kwenu, naomba mkirudi mjitahidi msome kwa bidii, kila mmoja aniahidi anapata division 1. Is that one possible? Yes. Why not possible? Kwa hiyo nendeni mkapambane, muhakikishe mmefaulu vizuri, msome masomo ya sayansi na yale mengine ili kuna mmoja hapa, wawili, watatu, wanne, mnaweza mkawa mawaziri, hata rais anaweza katoka hapa, mainjinia, madokta na kila kitu. Kwa hiyo mimi nawatakia kila laheri. Sawa jamani? Karibuni tena bungeni. Asante sana.